Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Ilala Edward Mpogolo, Mheshimiwa Dasi, wakurugenzi wote mliofuatana na mkuu wa wilaya, contractors wetu wote tunaoshirikiana humu ndani kwenye usafi, wananchi wote mliojumuika na sisi leo, vikundi mbalimbali nimesikia vimetajwa hapa, viongozi wenzangu wa Muhimbili najua wako. Naomba kwanza kuchukua nafasi hii kwako DC, tuliongea kuhusu usafi hapa Muhimbili na ulipopendekeza leo tarehe 27 tulishukuru zaidi kwa sababu moja, tunafanya usafi, lakini la pili, kama alivyoeleza kiongozi Das, kuna sherehe ya kuzaliwa ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kuna sisi kama wana Muhimbili humu ndani kuna hospitali tatu. Kuna hospitali ya Jakaya Kikwete ambayo ni hospitali maalum kwa ajili ya mambo ya magonjwa ya moyo. Hospitali ya pili iliyokuwemo humo ndani ni hospitali ya Moi ambayo inashughulikia mifupa na mishipa ya fahamu. Alafu hospitali yetu kubwa ambayo ni hospitali ya taifa, ambayo ndio hospitali kubwa hapa nchini. Tuna kampasi mbili hapa Upanga na kilomita 30 kutoka hapa tuna hospitali nyingine ya Mloganzila. Lakini tuna tawi lingine pale karibu ya traffic linaitwa IDC kwa ajili ya magonjwa ya kuambukiza, na tuna kituo chetu cha Vikuruti pale ambao tunatibu hawa wenzetu walioathirika na madawa mbalimbali ya kulevya. Kwa mkuu, kwa mara nyingine tena tunaomba kutoa shukrani sana kwa watu wote waliojumuika hapa kufanya usafi. Ni kweli tunatoa mada mbalimbali kuhusu vyakula, lakini vyakula bila usafi havitakwendana sana. Labda kwa ruhusa yako tu niulize swali moja. Wangapi wamekunywa chai asubuhi leo? Bado eh? Sasa nyi watu wazuri. Sasa tufanye hivi leo, kunyweni chai kwenye saa 6. Na nawahakikishia hamna mtu ataletwa hapa. Hatujawahi kulaza mtu kwa sababu hakula chapati asubuhi. Ukinywa chai saa 6 leo, maana yake nini? Utakuwa umeondoa mlo mmoja wa asubuhi. Kwa kila saa 6 mlo unaofuatia utakuwa jioni. Na wewe jaribu kwenda nayo hiyo kwa wiki hivi. Alafu wiki ijayo chagua siku moja yote ile unaoipenda. Ondoa na ule mlo wa mchana. Kwa utakuwa umebakia na mlo mmoja. Wewe ifanye kwa siku moja tu, kila wiki mara moja, utaona faida yake. Na kubwa zaidi, kwa sababu mko hapa, tuwape na nyinyi faida kidogo. Sisi changamoto yetu kubwa kama madaktari ni vyakula vyenye wanga mwingi na vyakula vyenye sukari nyingi. Kwa hiyo sijui niliweke vipi, lakini bei ya sukari kupanda hapa juu katikati, sisi kiafya kidogo imetusaidia kwa sababu itakuwa rahisi zaidi. Kwa Mheshimiwa DC, naomba tu nimalizie, tusiwaweke watu kwa muda mrefu hapa. Kwa dhati kabisa, kwa niaba ya wenzangu wote wa Hospitali ya Taifa Muhimbili, tunawashukuru sana sana ukiongozwa na wewe mwenyewe kuja leo kutuletea usafi, na kama mlivyosema, mmeona tunajaribu kutafuta uchafu kwa wapi. Kwa naomba wagonjwa wetu wako hapo nyuma, wengine wanatusikiliza kule juu, ndugu wanaokuja kuwatembelea, tafadhali ukimletea mgonjwa wako maji, ameshakunywa maji, ondoka na ile chupa, katafute mahali pa kuhifadhi, kwa sababu mkoa wetu bado una bahati, ugonjwa wa kolera hujaingia. Kwa tuchukue hiyo nafasi, na mimi nitawapa mfano mzuri kabisa. Bahati mbaya tuliuachia hapo katikati. Kipindi cha Uviko 19 COVID, wengi wetu tulikuwa tunavaa mask, wengi wetu tulikuwa tunawa mikono. Kweli kabisa, mimi niko hospitali humu ndani, namba zetu za wagonjwa magonjwa ya kuharisha yalishuka kabisa, magonjwa ya watu kukohoa kohoa yalishuka kabisa, kwa sababu walikuwa wanajikinga.
Kwa naomba tuendelee, mnaona umuhimu wa usafi kwa sababu matibabu gharama zake ni kubwa sana. Kwa tukiweza kufanya usafi kila mmoja wetu, usafi wake binafsi na usafi wa mazingira yanayomzunguka, mtaona tofauti kubwa sana. Serikali inawekeza sana katika sekta yetu ya afya, lakini sasa kama yenyewe inawekeza na sisi wananchi tunaugua, then tuna offset ile maana ya uwekezaji mkubwa. Tuelekeze uwekezaji mkubwa vile vile kwetu sisi wenyewe kwenye kinga kuliko kusubiri kuugua. Kwa tunawashauri sana, tafadhali pima afya yako mara moja kwa mwaka. Kina mama, tafadhali asubuhi ukiamka jaribu kutizama maziwa kama yana uvimbe wote. Uwai humu ndani tuna mashine mbili za mammogram za kupima saratani, karibu sana. Kina baba, tafadhali njooni tupime tezi dume. Msicheke, hatutumii kile kipimo kile, hapana, ni damu tu tezi dume tunatizama. Naona kina baba wanakuwa na wasiwasi wakisikia tezi dume wanajua kuna kile kipimo. Hapana, tunachukua damu, tunatizama kitu kinachoitwa PSA, prostate specific. Mkurugenzi anacheka. Antigen ni kipimo cha damu, itatusaidia sana, na siku hizi tuna MRI na CT scan. Kwa hiyo technology imetusaidia kuweza kufanya vipimo ambavyo viko rafiki kwako, na kwa sababu ukiacha saratani ya tezi dume isambae, na ni saratani kwa upande wa kina baba ndo saratani inayokwenda taratibu kuliko zote, inakuachia tu miaka 15, 20, lakini siku ikija kutokea wanasema kwa Kiingereza it's too late. Kwa hiyo why kina mama, saratani ya shingo ya uzazi tunafanya screening humo ndani, ni kipimo rahisi kabisa. Hatukaribishi watu Muhimbili, lakini kwa ajili ya kupima afya yako karibuni sana. Mimi naomba niishie hapo na asanteni sana.